Simama. Mwamba. Simama njoo.
NAMDC.
Njoo Sunderland.
Nakuja baba.
Njoo hapa Sunderland.
Only one.
Huyu hapa Sunderland the only one. Na hakikisheni. Nimekaa nimezungumza na Sunderland. Nilimuita kama mtu wa Kigoma lakini nilimuita kama mwekezaji. Nilimwambia maneno mawili. Tumechoka kunyanyasika, tumechoka kunyoshewa vidole, tumechoka kuambiwa hawa nao. Akanambia DC nasafiri na kwenda kutengeneza jezi zenye viwango. Mtanzania yote akivaa anaweza kwenda kokote, na niwahakikishieni hii jezi hata Ikulu inaingia. Hata Ikulu inaingia, ndio maana tunakwenda kuizindua mbugani. Nia na mazumuni kuonyesha uzalendo, kuna support Royal Tour ya mama alofanya na sisi tunaenda kusupport utalii wa ndani. Lakini Sunderland ameniambia kitu kimoja. Leo baada ya kuzindua maduka yote ya Sunderland, jezi zitapatikana. Uongo kweli?
Ni kweli.
Mtoto mdogo hana mambo mengi
Sio tu maduka ya Sunderland, yani jezi zitapatikana Tanzania nzima leo.
Ndio. Sikia kauli hiyo. Tanzania nzima
Leo.
Leo.
Kwa shilingi ngapi?
Price msemaji atasema.
Atasema.
Lakini Tanzania nzima, Dodoma zitakuwepo, Mwanza zitakuwepo, Arusha zitakuwepo, Kigoma zitakuwepo siku hii ya leo yani.
Mwanza, Kigoma, Ndio. Sikilizeni Sunderland. Na leo tupo ndani ya SGR.
Kwa hiyo tumejipanga.
Tumejipanga vizuri.
Tumejipanga vizuri.
Kibegi nacho mimi ndio nimekabidhiwa.
Kibegi nacho, hii ni dhamana.
Dhamana kubwa nimepewa. Jamani, niwahakikishieni.
Kabisa.
Sunderland namna alivyojipanga, msije mkachukua mazoea. Huyu mtu kawekeza. Ninaposema kuwekeza kawekeza. Na huu msimu niwaambieni, nawahakikishia. Nawahakikishia. Tusipochukua ubingwa mimi mnipige mawe nife. Msimu huu tusipochukua ubingwa Simba Sports Club tusipochukua ubingwa mnipige mawe, nitasimama pale Kariakoo mnipige mawe mkanizike.
Simba Sports. Ubaya ubwela.
Nasemaje? Yes, nawaambieni. Tusipochukua ubingwa, narudia tena mnipige mawe Sunderland, wewe utasimamia mazishi yangu.
Wanasema wanatoa ahadi sana lakini hautekelezeki.
Sasa na uhakika na timu yangu, na uhakika na umoja tunaotengeneza viongozi, na uhakika na vijana. Ndio maana nina uhakika na timu yangu. Usajili maana yake wa maana umesimama. Umeshapata? Na nimeambiwa Misri huko wanachofanya wanachafua. Misri imesimama. Wanauliza hii timu ya kweli ya Afrika Mashariki? Wanajiuliza namna utendaji wao ulivyo. Mimi niwahakikishie ndugu zanguni, ubaya ubwela. Yaani kila aliyotenda dhambi itamrudia. Sasa hivi walitunyoshia sana vidole, walishika masharubu. Tumeamua kuinua mapanga juu. Hatuhitaji masharubu. Niko na tajiri Sunderland is the only one. Leo jezi zinapatikana.
Nchi nzima.
Jezi zinapatikana.
Nchi nzima.
Kijana mdogo.
Msimu huu tumeona kwamba jezi hazijavuja mpaka sasa hivi.
Sasa wewe Ndio ujue Sunderland ana management.
Nini kimefanyika?
Muulize Sunderland. Vijana wanauliza nini kimefanyika mpaka jezi hazijavuja?
Nini? Mara nyingi tunaona jezi huwa zinavuja siku moja au wiki, lakini kwako mpaka sasa imekuwa kimya. Nini mlikizingatia zaidi?
Hapana, kuvuja kwa jezi, tumeona jezi ya Manchester United imevuja. Kwa hiyo ni hakuna ubingwa, hakuna kusema eti umefanya nini, lakini ni tunajitahidi tu hivyo yani. Lakini timu kama Manchester jezi inavuja miezi 6 kabla haijatoka. Timu kama Arsenal jezi inavuja miezi 4 kabla haijatoka. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Kwa hiyo
DC katuambia jezi inaenda mpaka Ikulu, yani ukivaa unaingia hadi Ikulu.
unaingia.
Kitu gani umekizingatia zaidi kwenye jezi ya msimu huu?
Sasa watakuja wasemaji watazungumza. Unajua mimi
Lakini quality ni ya hali ya juu. Mtu wa maana, quality ni ya hali ya juu. Sunderland niko naye, ni kijana mdogo kaamua kufanya makubwa kwenye msimu huu. Huu msimu wa kwetu. Mwana Simba wote kokote alipo, kama alikuwa anakaa anatembea ya kinyonge, anyoshe. Kwanza tajiri kainua mapanga. Mo kainua mapanga. Salim Tageni kaweka ubapa juu hapa. Kone kwapa. Ubapa ukiweka kone kwapa maana unainuka ofisini. Hawakai ofisini tena. Sasa hivi kila wanapoingia tupo, poli tupo, chaka tupo. Tushajua machaka walikuwa wanaingia na sisi tunaingia. Chaka walilotoka na sisi tunatoka.
Yanafikika.
Yanafikika. Tushaamua. Nimemwambia Salim Tageni usikae ofisini. Akanambia sikae ofisini, mapanga kainua. Kwa hiyo liwalo na liwe, huu msimu wetu Sunderland sambaza jezi.
DC Ali anaweza akaperform kwenye Simba Day kama ilivyoperform mwaka jana.
Subiri, msemaji atakwambieni. Unaweza kushangaa na shushwa Fally Ipupa pale. Anaweza kashushwa.
Wenye mpango wa kutengeneza jezi fake.
Niwaambie tu kiama chao kimefika. Sunderland kajipanga. Hizi jezi za msimu huu zina pin code. Yaani ukinunua kuna sehemu inasoma mtu fulani kanunua jezi. Sasa wewe njoo na jezi zako feki ukione cha moto. Na safari hii sio kukamatwa eti upate dhamana. Tunasema wewe ni mhujumu uchumi. Kesi ya mhujumu uchumi haina dhamana. Miaka 30 jela au kifo. Sasa chagua liwalo na liwe.